Tutakuwa na transformer ambayo inaserve mtu mmoja.
Na huko pwani ni kwamba wakulima wa pamba katika kaunti ya Kwale wanatarajiwa kuvuna mavuno ya kuridhisha msimu huu, wakichochewa na uungwaji mkono mpya kutoka kwa serikali na matumaini ya kuanzishwa kwa kiwanda cha kuchambua pamba eneo hilo. Hatua ya Rais William Ruto kuongeza bei ya pamba kutoka shilingi 52 hadi shilingi 72 kwa kila kilo ya pamba na usambazaji wa mbegu ya bure imetajwa kuwavutia wakulima wapya na kuongeza hamasa miongoni mwa wakulima wa sekta hiyo. Wakulima sasa wanatoa wito kwa serikali kurahisisha ufunguzi wa mitambo ya kuchambua pamba ili waanze kunufaika na mradi uliosubiriwa kwa muda mrefu ambao unatarajiwa kufufua kilimo cha pamba katika ukanda wa pwani.
Pamba tena mwaka wa 2021, na siku hadi siku kilimo cha pamba kimekuwa kikipanuka.
Kwa hivyo tunaomba wakati tunaletewa hii mbegu tuletewe wakati unaofaa, tena mbegu nyingi. Maanake kuna wakulima kama sisi tunalima ekari 4 5, kuna mwingine alima kidogo. Sasa mimi kama nalima ekari 5 nikipatiwa kilo 1 ama nusu huwa naenda hasara. Kama huu mwaka nilima hizo ekari zote, lakini ile mbegu nzuri ilipatiwa pakiti 2, haijanifaa.
Rais ametutunuku hapa Kwale County Kinondo kutuwekea ginnery. Hiyo ni faida ya kwanza. Ile ginnery italeta employment. Number two, it is a good legacy after the closure ya Best Titanium. Tunaona Kisco limefungwa, Romika imefungwa, hakuna mtambo wa kueleweka isipokuwa nino ginnery yetu ambayo inakuja. Na ginnery haiwezi fanya kazi kama hakuna raw materials. So we need to come together as stakeholders tuhakikishe we have enough raw materials kuhakikisha the ginnery runs consistently.